Pima kikosi, wale jamaa wako vizuri, japo wamepunguza baadhi ya vitu, baadhi ya wachezaji wao na wenyewe kama sisi, yani same same hawapo, lakini unaiona kabisa ile timu yao iko vizuri, yani unaona kabisa hii ni timu imekaa, yani ipo kitimu zaidi, tofauti na sisi tumechukua chukua wa timu kubwa, timu ndogo, tume mix, lakini ukubwa wa timu ya Yanga ndio umeweka haya matokeo na baadhi ya uwezo wa wachezaji, lakini matokeo sio mazuri kama kimashindano ya, lakini timu imecheza kiasi fulani, imecheza fresh, lakini sio sana.
Mm. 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 Lakini kwani target yenu ni kuchukua kikombe katika hii michuano au ni kuangalia kujaribu wachezaji? Maanake nimeona wachezaji wapya kama kina Mbundo ambao wameingia kwenye kikosi.
Yani Yanga ni timu kubwa. Yanga kila mashindano inayoingia ni kuchukua kombe. Ndio maana viongozi wanasajili vizuri, wanalipa pesa.
Mm.
Lengo kila mashindano tunayoingia sisi ni kuchukua. Kwa hiyo katika mashindano kuna mambo mengine, aidha unaweza ukachukua, aidha usichukue, lakini target ya kwanza, yani shabaha ya kwanza ya timu kama Yanga ni kuchukua kombe.
Mm. Ndio.
Na ndio maana unaona hapo tumecheza kitimu, unaona mtu mpaka anapata kadi nyekundu analia nini, lakini lengo kubwa ni nini? Ni kombe. Na mimi nasema tuwe na subira, inshallah nafikiri next game watakaobahatika kuja kuangalia watafaidi vitu vizuri. Naamini kuna ongezeko la wachezaji yatakuwepo makubwa tofauti na kikosi nilichokiona mimi leo.
Mm.
Naamini hicho kitu. Then watakaokuja kuangalia mechi inayokuja nafikiri tarehe 4 hivi, tarehe 3, tarehe 4, nafikiri wataona vitu ambao watakao kuwepo.
Mm.
Yeah.
Ndugu zenu Simba, hasa mashabiki wamesema kwamba kikombe hicho wamejitoa kwamba wanawachia nyinyi, na kama msipochukua wanaweza kuwapiga hata makofi sasa, maana watakuwa wamechoka kuwabeba.
Kwanza Simba sio ndugu zetu.
Una nini cha kuzungumza?
Hiyo kauli kwanza katisha, sio ndugu zetu, ikanushe.
Watani zenu.
Hapana, sio watani, wale watoto wetu. Wale watoto wetu tumewazaa sisi.
Watoto wenu.
Kwa hiyo
Lakini wanasema wanawashika sharubu sasa. Yaani watoto wenu lakini wanawachezea sharubu kwa maana wamewafunga.
anichezei sharubu kwa kitu chochote. Nimemzidi kila kitu, nimemzidi kumfunga, nimemzidi mataji, yani nimemzidi kila kitu, ananizidi kwa kipi yani manake?
Mm.
Simba nimemzidi kila kitu, hadi mademu wa Simba na wa Yanga ukiwaangalia hivi tofauti. Yani mwanamke wa Yanga na mwanamke wa Simba ukiwaangalia tofauti. Wanawake wa Yanga watoto wako vizuri. Sio, unanielewa? Simba yapo yapo tu, yamekaa yapo yapo, yaeleweki, leo Jumapili, leo Jumatano, yapo yapo.
Wa Simba.
Umeelewa? Kwa hiyo Simba mimi nimewazidi kila kitu yani.
Eh.
Ya, kwa hiyo siwezi kuzungumzia kitu kama hicho. Naizungumzia Young Africa Kuala Lumpur.
Ndio.
Unajua maana ya Kuala Lumpur?
Malaysia.
Malaysia, unaelewa vitu kama hivyo. Kwa hiyo nazungumzia timu yangu ya Yanga.
Eh. Ndio.
Yanga ni timu kubwa na ndio maana inashiriki mashindano makubwa. Then yanafanyika muda gani, hilo ni jambo lingine. Yanafanyika wakati gani, hilo ni jambo lingine.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Kuna kikombe kimeanzishwa ambacho hata hakijulikani, ambacho ni kidogo, ambacho kushinda hata hili CECAFA Kagame Cup.
Mm.
Wameagiza kikombe sijui inaitwa nini, Super Cup sijui nini, kinaangaliwa angaliwa sasa hivi.
Simba Super Cup.
Achana hiyo Simba Super Cup hiyo wanajipa medali wenyewe.
Eh.
Kuna kingine kinataka kuanzishwa CAF, sijui kikombe gani hicho.
Mm.
Yaani akiwezi kufikia umri wa haya mashindano. Haya ni mashindano makubwa.
Super League.
Mm.
Umeelewa? Sijui inaita huyu jamaa akasema Super League, Super nini.
Mm.
Ni mashindano ya takataka yani ya ovyo ovyo. Lakini Kagame
Lakini yale lazima uwe bingwa ndio ucheze. Lazima uwe bingwa ndio ucheze yale.
Yale nini?
Hayo Super League hiyo.
Asio wanapeana, mbona mabingwa wengine huko Real Madrid wamesusia, sijui nani wamesusia, timu kubwa kubwa zimesusia, kwa sababu ni vitu ambavyo havipo katika program maalum, ni vitu hivi vimekurupushwa tu. Sasa hii mpira sio kukurupushana, mpira ni vitu vinakwenda kwa kalenda.
Mm.
Kagame inafahamika na ndio maana kila msimu anapatikana bingwa. Ikitokea labda them labda kuna matatizo yametokea, ndio maana Kagame haifanyiki, lakini Kagame ina kalenda yake kama ilivyokuwa Mapinduzi, kama ilivyo, unless mtu akiacha kutokana na mambo yake yeye kama yeye.
Mm.